Wakati serikali ikiweka utaratibu wa kupata huduma ya tiba kutoka kwa mchungaji mstaafu Mwambikile huko Loliondo mkoani Arusha na huko katika manispaa ya Tabora, ameibuka mwanamke mmoja kwa jina la Margaret Mtalemwa akidai kutoa tiba kwa mwendo wa kikombe na kanuni ya gharama ya shilingi 500. Mwanahabari wetu Simon Kabendela anaripoti.
Akizungumza na ITV kuhusiana na tiba zitolewazo na mama huyo ambaye alikuwa ameitwa na uongozi wa kanisa kwa mahojiano ya tiba hiyo, mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Masumbuko Bakari na diwani Bizinduna Abubakari wamesema kuwa mama huyo anadai alioteshwa na Mungu juu ya dawa ya tiba kwa wananchi na ana siku 7 akitoa huduma hiyo.
Baada ya kupata taarifa za mama kwamba amekuwa na nguvu za miujiza za kuponya, hata mimi kama mwenyekiti nilipokea kwa kushtuka kidogo, kwa sababu ni swala ambalo linamgusa kila mtu, anahitaji kupata huduma ya kuponya, na yeye amebarikiwa kuponya. Basi kwa sababu mimi kama kiongozi, hatua ya kwanza nilimshauri kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba vyombo vya serikali vyote au idara za serikali zote tufikishe habari zako ili waweze kuzisikia na iwe rahisi kwa kutoa huduma kwa wananchi wote.
Waliopata toka wiki jana wametoa ushuhuda kwamba wanajisikia wanaendelea vizuri baada ya kupata huduma hii. Taratibu zote anaenda nazo ni za kisheria, kwa sababu tayari serikali za mtaa, serikali ya mtaa husika, kata inafahamu, mpaka halmashauri, mpaka mkuu wa wilaya taarifa hizi anazo angalau.
Aidha, juhudi za kumpata paroko wa parokia ya Makokola kanisa Katoliki anakosali mama huyo ambaye ilisadikiwa alimuita mama huyo zilifanikiwa, ambapo paroko huyo Padri Jobi Teragili ambaye hakupenda kupigwa picha akidai uongozi wa kanisa utalizungumzia swala hilo, ambapo amesema kuwa amefanya mahojiano naye ya awali na baadaye kikao kitakaa cha uongozi wa kanisa akiwemo Askofu Mkuu Mhashamu Paulo Ruzoka ambaye yuko safarini ili kulitolea ufafanuzi jambo litakalofanyika haraka.
Mungu, ninakuomba kwa nguvu zako ulizoziweka umo katika mwili wangu, nakuomba ee Baba, upite katika mkono wangu, umwangalie huyu mama katika mwili wake, umtolee yale maumivu yanayomsumbua, umponyeshe he Baba. He Mungu, saidia, saidia. Amina.
Aidha, ITV ilishuhudia mamia ya wananchi katika mtaa wa Uzunguni Makokola wakiwa wamepanga mstari kupata kikombe hicho ili kupata tiba ya magonjwa yanayowasumbua, ambapo wananchi hao wamesema kuwa wamekusanyika hapo kutokana na uvumi wa tiba hiyo, na ndiyo malengo na imani ya mtu ndiyo itakayomponya. Ambapo mkuu wa wilaya ya Tabora Bwana Moshi Musa Changa akiongea kwa njia ya simu amesema kuwa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya itakaa ili kulitolea ufafanuzi huo baada ya kufanya uchunguzi.
Taarifa kwamba kuna tiba imepatikana sehemu za Uzunguni, na ndiyo maana nimechukua jukumu la kuja mpaka hapa leo asubuhi, na nimehakikisha kwamba kweli.
Nikiripoti kutoka Tabora, mimi ni Simon Kabendera wa.